Leo tumekutana hapa ikiwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu 2023 kwa minajili ya kuzipongeza shule zetu zote mbili za sekondari, Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys, kwa matokeo mazuri kabisa ya kidato cha 4, ambapo shule yetu ya Al-Hikma Girls wanafunzi 26 wameweza kupata Division 1, wanafunzi 44 wameweza kupata Division 2, na mwanafunzi mmoja tu ndiye aliyepata Division 3. Lakini pia shule yetu ya Boys iliyopo Kigamboni Mikwambe, wanafunzi 61 wamepata Division 1 na wanafunzi 18 wamepata Division 2, na hakuna 3 wala 4 wala 0 katika shule zetu zote. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurahamu kwa matokeo mazuri kama haya. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru walimu wetu wote wa shule zote hizi, kuanzia wakuu wa mashule, wakuu wa taaluma, walimu na watumishi wote kwa ujumla kwa matokeo haya mazuri. Hakika mmetuheshimisha sana na kuinyanyua jina letu. Tunamwomba Allah awalipe kila la heri. Sote tunafahamu ya kuwa elimu ya sekondari kidogo ni ngumu kuliko elimu ya primary. Mitihani ya kidato cha 4 form 4 ni mitihani migumu kuliko hata mitihani ya darasa la 7. Na ndio maana Mwalimu Khamis Togwa, mwenyekiti wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania, amesema ya kuwa Al-Hikma Boys imekuwa ni shule ya pili katika shule za Kiislamu Tanzania nzima. Baada ya kusema hayo, niziase shule zetu zote 4 ziendelee kufuata sheria, kanuni, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sekta zote. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu, kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake. Kwa hiyo walimu wetu, hakuna kisichowezekana juu ya chini ya jua. Man ijtahada wajada, atakayejitahidi atafanikiwa. Wa man zaraa hasada, na atakaye lima atavuna. Na jitihada lazima ziwepo. Na taasisi Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kidini inayoongozwa na wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia Sharif Abdul Qadir kama rais na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mpaka wasaidizi wake wote. Kwa hiyo walimu wangu, endeleeni kupiga kazi.
Endeleeni kufanya kufundisha kwa dhati, tusitegemee kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria ya dini na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa Shekhe kwa kunialika kuwa mmoja wa washiriki wa jambo hili muhimu ambalo limetukusanya hii leo. Hakika serikali yoyote duniani, moja katika majukumu yake makubwa kabisa ni kulielimisha taifa, kuwaelimisha watu wake. Kwa hiyo swala la utoaji wa elimu ni dhima ama ni jukumu la serikali yoyote, na ndio maana kwa sisi Temeke pekee hii Januari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupatia bilioni 4 na milioni 140 Januari hii kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207 ya shule za sekondari za serikali. Kihakika tutoe shukurani za dhati kwa mara nyingine kwa Shekhe kwa namna alivyoweka uwekezaji ambao matunda yake hivi sasa tunayaona. Lakini kubwa zaidi linatoa ajira kwa Watanzania wenzetu. Hebu fanye imagination walimu waliokuwepo hapa. Serikali jukumu lake ni kuajiri, lakini serikali haiwezi kuwaajiri Watanzania wote. Sasa wakitokea watu wengine wakiwekeza na wakatoa ajira kwa Watanzania, basi imeisaidia kwa kiasi kikubwa serikali. Lakini haya matokeo tunayoyaona ambayo tumekusanyika kwa ajili yayo, hakuna kitu kinachokuja hivi hivi bila ya jitihada. Kwa hiyo haya matokeo tunayofurahia leo hayakuja kwa bahati mbaya, ni uwekezaji wa seriousness kabisa aliyofanya Shekhe na taasisi Al-Hikma. Kihakika kwenye hili tumpongeze. Lakini jambo la pili, nitoe pongezi pia kwa walimu wenzangu. Kihakika walimu wanafanya kazi nzito mno. Kwanza kazi wanaoifanya ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu majina ya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kazi ya ualimu ni kazi wanayoirithi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi tena sio kwamba wanaifanya kama ni kwa sababu wako kazini. Haya matokeo yanaonyesha kwamba walifanya ziada walimu. Lakini pili, inaonyesha ni kwa kiasi gani Shekhe pia kawekeza kwa walimu. Shule zetu nyingi za private hasa za Kiislamu hazipati matokeo mazuri kwa sababu hatuwekezi kwa walimu. Mkuu wa shule wa Al-Hikma Boys kasema, katupa ushahidi hapa kwa matokeo haya tunayoyaona ni kwa sababu Shekhe akiwa ni kiongozi wa Al-Hikma wamewekeza kwa walimu. Hongereni sana walimu wenzangu kwa kazi nzuri yenye kuonekana. Niwapongeze wanafunzi wangu kwa matokeo haya ambayo sio mepesi kama tulivyokusanyika hapa. Hamkuyapata kiulaini laini.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.